Umeme au unawaka? Ah. Hey!
Kama kawa. Ile ile.
Mm, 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 mm. Zali limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini.
We baba vipi wewe? Mbona puluku puluku tu useme unaondoka wapi unaenda wapi mzee wetu?
Jamani, mimi kuna sehemu naenda very important.
Eh. Ah.
Unatokaje, unaendaje bila management kujua?
Management.
Unaenda wapi?
We msanii ukijikwaa ukidondoka.
Jamani, sawa management. Nyinyi mnachotakiwa kujua kwamba usalama wangu ukoje, sio kwamba kila ninapoenda nyinyi muende au nyinyi mjue ninapoenda mimi.
Usalama ni pamoja na sehemu unayoenda, lazima tujue unaenda wapi, unafanya nini, unaishije, au unakula nini mchana.
Niwatoe hofu, ninapoenda pako salama, ila nitachokuja kukifanya naomba mnisamee kabisa, naomba msamaha kabla hakijafanyika.
Huyu mzee anaenda kupiga show. Wewe unaenda kupiga show upate hela mzee.
Unataka kwenda kupiga show? Eh.
Alafu ndo maana unaomba msamaha kabla ya kufanya kosa. Wewe usichukulie si mataira.
Kabla ya kosa unatuchukua si mataira machizi.
Amna mataira mara manzuani wala mabwegezi.
Oh.
Nisikilizeni vizuri. Yaani ninapoenda huko ni sehemu ambayo very important. Maana yangu kwamba naenda kufanya jambo ambalo lina manufaa mimi pamoja na wenyie.
Na nyie bobu.
Wewe sikia, hiyo ni mambo ya show haya, alafu nataka kutuzunguka. Na sasa nisikize kitu kimoja. When you beat show without our permission is termination our contract.
When I beat show and you, I know effect with our community. Don't piga me.
Hiyo kwenye hiyo community hapo. Hapo kwenye hiyo community mzee.
Jamii.
Hiyo jamii, hiyo jamii ya nini?
Jamii ya Umoja wa Madola Tanzania.
Au unaenda ya basi.
Wewe mwanangu, tuje kwenye point, unaenda wapi wewe?
Mimi kuna sehemu naenda, narudi sasa hivi. Naombeni
Mambwende, ukienda kutoka na demu, unajua masharti ya hii nyumba.
nisikilize. Come on, come on mameni, washikaji nisikilizeni vizuri.
Mambwende.
Naenda kufanya jambo ambalo la msingi mimi na familia yangu. I'm coming. Wait a moment. Ila nimeomba samahani, naombeni mnisamehe jamani.
Samani ya nini?
Sasa samaa ya nini sasa hapo ndo?
Ya nini mzee, unaenda kuharibu nini wewe?
Kitachofanyika ndo mtaona, lakini sasa hivi naombeni mnisamehe ndugu zangu. Come on.
Mambwende.
Hey.
Oya baba.
Mambwende.
Sikiliza.
Oya Mambwende kani?
Nakuja.
Kama cha muhimu sana kulika nishirikisha mimi, uachana naye.
Hizo shobo sasa. Sasa mimi si ndo manager, afu ujue mchongo mimi ndo nilikushirikisha mwanangu. Maana sasa nataka kujitawala.
Yani maana kama kaenda kufanya kitu cha muhimu, kaza ukakataa.
Kanikataa.
Yani wewe Yesu kaukataa.
Sasa je, mimi nikiwakataa nyie wote kwa sababu mimi ndo kontao kwenye nyumba.
Sasa kutukataa mimi na yeye, sababu ashakuwa na jina ndo tunapiga shot tunapata hela mimi na familia, eti mimi na familia, mimi na mwanangu.
Basi siwakatai. Da.
Basi akirudi namuita pembeni.
Wapi?
Baba!
Baba ndani.
Na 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 na. Mapenzi Mungu kayaumba sawa kwa viumbe wote, ila penzi langu mimi baya wanalo usiombe. Penzi la jini lina matatizo mengi, mwenzenu nimelishwa mimi kumuacha ndo siwezi.
Odi. Watu.
Na nani?
Wapi?
Karibu bega. Tabia ya hapa.
Oya. Vipi mzee? Karibuni.
Washamba.
Wewe vipi? Karibuni, karibuni wote. Vipi mzee?
Jamani, tusikilizane. Bwana Bebe Mchungu. Hawa ni dada zangu.
Sawa sawa.
Safi, unaonekana tu.
Mnafanana.
Mnafanana, usijitambulishe sana.
Huyu unamuona ninamshika bega ni dada yangu. Dada, waambie jina lako.
Wow.
Okay.
Nice name.
He called Loveness.
Upendo.
Dadangu
Angel.
Angel, Mbembe,
aitwa Angel.
Ni malaika.
malaika, malaika, malaika.
Mimi ndo malaika wa kiume sasa.
Ah, sawa, malaika wa kiume, malaika wa kike, sawa, tusikilizane.
Nani sasa?
Amsikilize blaza.
Si wewe?
Nani malaika wa kiume na wa kike?
Wewe
Oya, msikilize blaza mzee.
Mimi ni malaika gani?
malaika wa kike.
Usiwasikilize kakako pia.
Angel na dada Loveness, hawa unawaona ni wafanyakazi wangu wa ndani. Wananisaidia kazi ndogo ndogo na kubwa kubwa. By the way, hapa ndio watakuwa wanawapa huduma ya chakula pamoja na kuwaonyeshea kazi.
Oya. Baba. Bwana kama ujishikilie mzee, uko wazi sana.
Okay, basi naomba nifanye hivi, naomba nikawapangie nyumba yoyote nje na hapa dada zangu naomba mfuko niondoke nao.
Ah, basi.
Ah, sawa sawa, mikazo. Mikazo.
Fanya kazi.
Oya, sisi tufanya kazi mwanangu, haina noma.
Kazeni wanangu, kaza. Wewe toka. Toka. Toka huko nyuma ya dadangu, toka.
Wewe si umeshaambiwa na kaka ondoke? Toka hapo mzee wangu. Mbona hivyo una akili?
Na wewe toka, toka huko mkepelo mpaka mkepelo, mkapelo kama nani ganda la chungwa. Toka wakorudi.
Hivi kaka, unaonaje kuwafukuza hao? Hakuna hata heshima.
Usije ukatibua ambavyo vimejificha. Wewe tulia tu, kauka.
Ujui.
Plani yangu kubwa, kuna mshahara nisubiria kutoka benki, nitawafukuza tu, haina shida.
Ushajua membe.
Mshahara gani? Wanaenda kwao na huku ukisubiria mshahara na watumia kwao.
Okay, nenda ndani, twende ndani.
Hawekuweza.
Nenda ndani.
Sasa sikia, hapa vijakazi sisi ndio wafanya kazi mwanangu, tunawapeleka ndani, twendeni.
Dadangu nani, ingie ndani.
Ah.
Alafu wewe ukiendelea nao mdomo utadumu.
Nisikilize mimi.
Hata kama ni mzuri utadumu.
Huwa kutaka kutufukuza huo.
Jishikilie.
Huo sio mzuri.
Sasa mkiwasikiliza hawa mtavuna mabua, nendeni ndani.
Utakuja kutibua ambavyo vijui.
Ah, sisi makima hapo maana yake. Sawa. Makima tunaenda kuonyesha keki. Chumba cha kwanza mkono wa kulia kuna sura yangu imebandikwa pale nipo.
Vueni viatu. Vueni viatu, vueni viatu.
Doni mwenyewe.
Vueni viatu muingie.
Wewe mwanangu hapa naweza nikajingata mpaka kucha zote zikaisha.
Tayari.
Tuingie.
Wewe nini wewe uitwa kwa nini? Haya, tuingieni. Tuingieni.
Oya, sasa sikiliza mwanangu. Tuwekane wazi, ni wazi ambao ukifanya ujinga lazima tupigane mzee wangu. Huyu wangu hapo ni kibonge, mkubwa kibonge.
Sasa wewe mwanangu, wewe unavyoona katika akili yako mimi nitakuachia kibonge.
Ha, wewe una kichani ni wewe? Mimi nimeshachagua usichokijua. Hii plan za madem kuja ni mimi na mambo yetu tumekaa tukadiscuss kwamba nataka madem.
Mpumbavu, mpumbavu, akili una. Wewe plan anatoka hapa naga anakwambia nisamee. Mpumbavu nini?
Ile ilikuwa ni technique ya kukuzoa wewe. Tushapanga mipango yetu na huyo demu mkubwa kaniletea mimi, alafu ukicheza vibaya dini yangu Muislamu wote wawili naoa.
Una wote wawili? Sasa nikwambie mzee, wale si majina na yuka kipindi kile.
Sasa nani?
Sasa mwanangu iko reality hapo watu humo ndani.
Hawa sio majini hao, si familia yetu sisi.
Familia reality hapo kitu ambacho kijui.
Yaani
Wewe mkubwa una ndevu, sura inaonekana mtu mzima. Mimi ni kidogo kidogo dogo.
Sasa usichokijua mademu anatamanigi watu wakubwa kwa sababu ndo anajua na malengo na maisha, sio wenyewe wadogo wa kuchezea chezea tu magesti maloji.
Una malengo gani na maisha bobu wewe niache.
Wewe mwanangu tutapigana ujue. Nini sasa? Mambo yangu mimi achana nayo pacha.
Niguse uone.
Aku ila tusigombane, inabidi ndio tuelewane tu hapa. Mimi nataka kile kibonge kibonge.
Oh, jini.
Yaani shoga yangu soko ilijengo. Maana hatari.
Yaani upo kama mshamba mambo yako.
So mshamba, wewe unaonaje mjengo kama huu? Tulipotoka kulikuwa hivi.
Niulize mimi niliokaa kwenye mijengo mikubwa. Wewe unashangaa hili?
Wapi umekaa wapi?
Mimi nimekaa huko unanilii huko.
Kaka shoga yangu najiachia kwa kakaangu. Mjengo kama huu. Yaani hapa nakwambia muda wote picha, tunakwambia kwa mtandaoni watanikoma.
Hivi wewe nikuulize kitu. Nyumba hiyo unafananisha na ile ya kule uliokuwa unakaa ukatimuliwa.
Ah, ile ya kwako hapa ni kwa kaka, ni mwendo wa kujiachia tu. Wewe vipi?
Haya, maana kama ninavyokujua wewe mshamba, nataka kujisnap tena ujitupie mtandaoni.
Ah, sawa mimi mshamba. Namba mwendo wa kujiachia nakwambia.
Umeona yule dada? Mimi ni rafiki yangu. Sema ananata sana. Sasa hivi ana kidemu kile kinachoigiza kwenye jua kali.
Oh. Awe.
Habari zenu?
Wewe uliona habari gani hapa? Maana tunaangalia TV, sijajua sasa habari gani.
Makubwa.
Kwani kuna ubaya nikiwasalimia?
Hamna ubaya, tushangae uliongea nyumba ya watu bila kugonga hodi.
Au umepotea njia? Utakuwa umepotea njia huyu, sio bure.
Hapana, ila mmekuja na nani?
Na miguu na madaladala njiani.
Sina maana hiyo, ila namaanisha aloleta ni nani?
Mwenye mjengo.
Yaani kaka yetu ndio bosi hapa mwenye nyumba hii. Kwa si ndio mwenye nyumba.
MBEMBE. MBEMBE. Njoo mara moja.
Akula. Bwana kula boss.
Atokea wapi mtu kama yule jamani? Anakuja kutuharibia pozi.
Hapa.
Follow.
Follow Instagram. Kula na kuongea. You hi.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Mapenzi Mungu kayaumba sawa.
Ushaanza. Na leo nakupa onyo. Mambo ya ukuadi sitaki. Acha tamaa huko na jini wako baba yangu, usinifanye mimi kuadi. Mambo ya ukuadi mimi sitaki leo. Umesikia eh? Acha ukuadi. Mambo ya ukuadi mimi sitaki mzee wangu. Usinifundishe tabia hizo mimi. Usinitolee macho kama kobe. Niambie sasa, yupi umemtamani? Yupi nikuaibishe yupi?
MBEMBE, MBEMBE. Sihitaji ufala.
Unanitusi?
Sitaki dharau. Habari za kuleta ugeni ndani bila mimi kujua swali silitaki.
We bwana wewe.
Alafu nishaongea sana. Sihitaji kuendelea kurudia. Sasa nilichokuitia hapa. Katoe ule mzigo wako mle ndani. Oh.
Sikia. Oh.
Niitie ndugu zako wote. Nataka niongee nao.
Sasa nisikilize kitu kimoja, wale wageni sio wangu, kusema kweli sio wangu, lakini hawatoki. Mwanangu wewe vipi unatubana bana sana ndugu yetu? Wale pale ni mademu ndugu yangu. Mambwende katuletea kijanja tuoe. Yaani sisi tunataka tuunganishe undugu na Mambwende. Mimi na pacha tuwe na ushemeji na Mambwende. Mambwende anataka undugu kwa lazima, ana force king. Ameshaona huu mjengo. Hawezi kuishi hivi hivi ndugu yangu. Sijui nisoma eh.
Sasa
Kwa hiyo sisi hapa tuko katika kutengeneza undugu. Mbona hivyo mwanangu unatuingilia, tuna plani zetu kubwa.
kwa hiyo unataka kuoa.
Nataka kuoa kabisa yani. Yaani kama vipi mkitaka kunikomoa, komalia sasa wewe hapo niozeshe wote, nipate wote wawili, nioe wote wawili mniozeshe. Jitahidi nitakupa zawadi.
Usichokijua tayari ulikuwa na mpango wa kuolewa.
Nini? We, hizo dharau sitaki mzee.
Namaanisha hivi. Nilishawaza muda mwingi tu nataka nikuolee. Ila sitaki kuona wale watu pale ndani.
Asa sikiliza.
Naomba waondoke sasa hivi.
Mwanangu, hebu angalia hata mwenyewe unafukuzaje watu kwa basi na aibu. Mwanaume tunaomba na uso wa haya mzee wangu. Wewe mademu kama wale wakale unawafukuzaje ndugu yangu? Kuwa na huruma basi.
MBEMBE.
Kuwa na conference.
MBEMBE, nimeshakwambia. Niitie ndugu zako nataka niongee nao.
Ndugu zangu anawaita, asikia, anawaita ndugu zangu tukuchambe, wewe tulia, ila kufukuza wale uongo.
Sitaki ngendembwe.
Afu kuwa na huruma basi na wewe, maana unakuwa na roho ngumu baba yangu.
Nimemaliza.
Sikiliza. Nakuomba bosi, sawa eh? Nakunyenyekea. Waruhusu wakae na wapenda. Wote wawili nawataka bwana.
Kwa makini mwanaume.
Unaona? Unaondoka? Kaondoka. Wewe mademu sikia, hamtoki humu ndani. Mimi na wanangu wote tunakaza. Hakuna mtu ambaye atakuja kuwatoa humu ndani. Niaminini mimi hapa.
Wanamsubiria mtu anamsubiria kama mwenyewe amejiona kama ndio bosi yani.
Keki yani.
Ni
Kama vile hanya haendi chooni.
Mtu kama hapo usiku na mkamata na mfirigisa na pilipili machoni.
Unakuta watu subirisha kijapa anaongea ushombo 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 haueleweki yani.
Shombo tu mambo ya kula, sio tunaongelea vyakula tu. Wewe zamu ya kupika sio fanye nini? Sio zamu ya uchungu kati ya usigeli la usigeli lake analo.
Anao Rastaman.
Karibu brother.
Karibu blaza gani blaza yako huyo?
Blaza kitu gani
Au kuna
Naye
mambo na ublaza?
mkate yote wewe.
uchawa sasa ni mtu wenyewe kidogo anahitaji blaza bobi.
So
Baba wewe una shida eh?
hapana, ni sio shida.
Shida nazo ndugu zake,
Ndugu zake ndo ana shida.
Na uchawa. Wanaishi.
Zali limeniponza.
Ndugu zangu, hakika ninapoelekea ni pabaya sana. Kwa sababu mnanikatisha tamaa kabisa kuendelea kuishi.
Umeshajikatia tamaa zako, ulikuwa unatafuta sababu.
Halafu cha pili, Naona kabisa mmekosa binadamu.
Wewe nani?
Nasema hivi kwa sababu
Kamkubwa.
Sikilize mtu mwenye ndevu zake sasa. Sisi wote hatuna.
Asmiti baba, nisikilize vizuri ndugu yangu. Wewe eti unasema unajikatia tamaa. Eti tunakukatisha sisi tamaa. Wewe unakata tamaa na wewe ujinga wako na maisha yako ya kutegemea cha ndugu. Ufe maskini tu mbwa wewe.
Tafuta cha kwako.
Tafuta cha kwako. Acha kutegemea cha ndugu.
Tena utakufa maskini.
Utakufa tena ogopa mtu, yani unategemea mtu ambaye humuoni. Who are you by the way?
Mbembe. Kwa hiyo ina maana ulipomleta huyu mtu ndani, uleta kwa niaba mimi aje kunitukana, si ndio?
Tatizo lako tunakuona na complain na vitu vya kitoto. Sasa mtu kaleta jambo jema jamani, wanasema nyota njema inaonekana asubuhi. Asubuhi tu panakuja mtu analeta wageni jamani. Wageni ni baraka kwenye nyumba. Unakataa.
Na kitu sichokijua sasa. Kipindi kile ulikuwa unatetea wapenzi kutoka ujinini. Sasa hivi tumepata wapenzi reality. Mademu wakali.
Wewe tu pacha uko mbali afu unaharibu mzee.
Kwa nini?
Watamind sasa watajua kama
Acha mind.
Uchungu na Mbembe. Mimi nyinyi ndio nawafahamu. Nyinyi ndio wanadi katika familia.
Wewe Asmiti. Wewe mimi na mimi unifahamu. Wewe je kuniona kwenye video mimi?
Wewe usizinguane. Sija kuona mtu kama wewe kwenye maisha yangu.
Wewe subiri nikwambie wewe. Unatakiwa mwenyewe akili yako ipambanue. Mimi msanii mkubwa nchini Tanzania hapa.
Mpe.
Unashindwa kuwa hata na smartphone. Niseme huyu nimemwona kwenye smartphone, Instagram, Facebook, Threads, like, Twitter.
Haya, ukiona huko mbali basi ingia YouTube. Kuna movie inaitwa Jini la Pesa. Hujamuona huyu?
Kashuti ujamaa
Wewe
YouTube.
yupo. Yupo.
Kwa kuna vitu vingine
Sikiza nini? Hili la kwenu nyinyi. Ninachotaka ni hivi. Sitaki kuwaona wale watu katika hii nyumba. Kwa sababu nyinyi wenyewe mnawasaidia, afu na nyinyi mnashindwa kujisaidia, mnaongeza watu kwenye familia.
Wa.
Nyinyi kina nani sasa?
Mimi mtaniua.
Mimi najisaidiaga kila siku nikiwa chooni, sio kama nimeshindwa kujisaidia, na pengine hawa watu baba hawatoki. Nikwambie tu kitu kimoja.
Baba alafu kingine baba nisikilize. Yaani hapa ninachokwambia hawa hatoki. Yaani hawa wakitoka mzee, wakitoka hawa ugomvi wake yani upo. We, oya bobu.
Ni mkubwa. Alafu mwanangu
Asmiti, umesikia wewe baba? Mimi hapa mtaniua, mtanizika hapa hapa.
Sema shemeji, sema wewe shemeji.
Wale wageni
Oya mzee, shemeji kivipi mzee?
Si shemeji ana madada, dada yake mmoja mimi.
wale niangalie na maoni yako kama kobe, wageni hawaondoki wale. Kwa sababu najua kabisa wewe mwenyewe una chako hapo unanifukuza mimi.
Hao.
Labda jini ndio lije nilifukuza, lakini wewe unanifukuzaje wewe?
Kaza baba, kaza
Hapa haondoki mtu.
Sasa nisikine kwa makini. Nyinyi si viburi.
sana.
Mambwende.
Mnakaza.
Mimi sio viburi, mimi naitwa Mambwende.
Sasa iko hivi. Ukitaka kuliwa inabidi nawe ukubali kuliwa.
Abe?
Uliwe kidogo ndo utakula.
Zali limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Wenzenu naongozwa ndani, sina kauli, limenikamata penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini. Mwenzenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto mbaya na mwota ye mama mi baba watoto, mara purukusha nenda ndani ya bagariki, kimiujiza mtu anapotea, kinaisha kile kinakuja hiki, furaha yote inanipotea, msaada juu ya msaada, naogopa ninazoea, mazingzo mengi nayaona, ila nayapotezea, msaada juu ya msaada, naogopa ninazoea, mazingzo mengi nayaona, najikaza napotezea. Oh, jini, oh, jini, penzi la jini, oh, jini, oh, jini, penzi la jini mashaka,